Unakutana na ex ambaye tumezungumzia jana, ex wa Diamond Platnumz tumezungumzia, mfanyabiashara.
Hivi ni ex au ni mzazi mwenzake? Ni ex pia, lakini ni mzazi mwenzake.
Ni ex pia, lakini mzazi mwenzake pia.
Ah, sema kuitwa ex mzee wangu inauma yani. Wewe ni ex, yani you don't have anything, yani huwezi kufanya chochote this time.
Nauma kweli. Zero.
Yeah, for sure.
Anaitwa mfanyabiashara ambaye na society ambaye anaitwa Zari Hassan ameripotiwa kudaiwa kwa anadaiwa kodi takriban milioni 729 kwa kukwepa kodi huko nchini South Africa, na mali zake zinadaiwa kuwa hatarini kwa kupigwa mnada ili kufikia deni hilo. Na tunajua kwamba na ambayo hii fact imetoka na association inaitwa South African Revenue Services,
Yani hiyo ni kama Tanzania tulivyo na TRA mzee wangu.
TRA, yeah, wametoa kwamba
Sasa kule ni South Africa African Revenue Service. Yani hiyo ndo kama watu ambao wanahusika na masuala ya kodi.
services kodi pale South Africa.
Yeah, of course.
Kwa na huu mchezo ambao unafanywa hapa na Zari so geni kwa dunia. Tunaona kina 50 Cent kufanya, kina Messi kufanya pia huu mchezo unaitwa tax evasion, ambao kwa Kiswahili inaitwa ni ukopaji kodi wa haramu ambao serikali haikubali kwa sababu inavyosemekana kwamba tunajua Zari na biashara na shule na nini.
Tax evasion kwa wasanii.
Kwa hiyo zile transactions zake unakuta kwamba hataki zipate hasara. Unaona? Kwa hiyo ipate hasara kwa sababu wenzetu kule wapo wameendelea kidogo, kila mamala ukiingia benki inabidi wakate ya simu yao. Kwa hiyo yeye anataka kufanya trick kwamba amepata hasara, as if kwamba serikali ikija kudai kodi asikatwe. Kwa ndio maana anakuja kuchunguza kupita transaction tofauti tofauti unakuta kama deni kama hili. Kwa hiyo ni trick ambayo wanatumia wafanyabiashara ili wakwepe kodi ili wasipate hasara katika biashara zao, ili wapate income katika biashara. Kwa hiyo inawezekana Zari kapita na mchongo huo ili biashara yake isiyumbe. Kwa ndio maana ametumia trick. Lakini sasa hiyo trick serikali ikigundua unaweza kupigwa fine kubwa.